Serikali imeanza shughuli za kubadilisha mtaa wa mabanda wa Kibra kuwa makazi ya kifahari kufikia mwaka 2032. Hii ni kulingana na Rais William Ruto ambaye amesema kuwa mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu ama nyumba za bei nafuu ni mojawapo ya juhudi za serikali za kumaliza mitaa ya mabanda.
Kibera, mtaa wa mabanda nchini ambao sasa serikali kuu inadai kuwa kwa miaka 10 ijayo hili litakuwa jambo tofauti, kwani mradi wa nyumba za bei nafuu ni mojawapo ya njia za kunadhifisha na kumaliza mitaa ya mabanda nchini. Akizungumza alipohudhuria ibada ya kanisa eneo bunge la Lang'ata, Rais William Ruto alisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inatumia mradi wa nyumba za bei nafuu kuhakikisha kuwa nchi haitakuwa tena na mitaa ya mabanda.
Na vile vile tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera, in 10 years hakutakuwa na slum hapa. There will be no slum. Hii tutakuwa tumeibadilisha imekuwa estate. Na ndio mliona tulisukuma kabisa mambo ya housing fund. Watu wamenipigia kelele kidogo, lakini watakuja kugundua ya kwamba hii ni kitu mzuri. Itatusaidia hawa vijana wapate ajira, Wakenya tupate manyumba, tuishi katika mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna barabara.
Rais amesisitiza pia suala la ajira kwa vijana litashughulikiwa na mradi huu ambao sasa amezindua katika kaunti kadhaa nchini.
Tuko na vijana wengi Nairobi hawana ajira, na sio Nairobi peke yake, Kenya mzima. Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza, sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Nilikuwa hapa Mukuru juzi on Monday, nafikiri Tuesday. Hapo tunajenga nyumba 15,000 na mpango yetu ni kuwa na vijana 4,000 hapo Mukuru peke yake wanaofanya kazi. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000. Tuhakikisha kwamba vijana wale wako Nairobi hapa wanapata ajira.
Ukosefu wa ajira ni swali ambalo limeikumba serikali ya Rais William Ruto, huku akisema kuwa juhudi zinafanywa ili kuhakikisha Wakenya wanapata ajira nchini na mataifa ya nje, huku akisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imefanya makubaliano na mataifa ya nje ili kuwapa Wakenya ajira.
Tunakamilisha bilateral labor agreements na nchi karibu 12 mahali wanataka Wakenya wafanye kazi.
Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Brian Amwai kwa taarifa hiyo. Kamishna.